Baadhi ya viongozi wa kidini katika kaunti ya Kajiado wameitaka serikali kuimarisha uchunguzi kuhusu ongezeko la visa vya mioto shuleni, wakisema visa hivyo vinaendelea kutishia usalama wa wanafunzi. Wakiongozwa na Askofu Angel Marasua, makasisi hao walizitaka mamlaka husika kuanzisha uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto huo na kuhakikisha waliohusika wanawajibishwa. Walibainisha kuwa milipuko ya moto iliyorudiwa mara kwa mara katika taasisi za masomo inazua wasiwasi na uhitaji uangalizi wa haraka na wa kina kutoka kwa mashirika ya usalama na elimu.
Tenengisiaki shomo mikincho Enkai, nikintobiraki Enkai ilo, nikincho ormarei lijing atua, mikincho enkalo olosho aisho osim le pooki ng'ae. Vizuri zaidi serikali itilia maanani mambo ya counseling. Hata makanisani wachungaji wa counsel watoto wapate hiyo nafasi na hiyo muda wa kuweza kufanya counseling. Tunapowapeleka watoto wetu shule, tunataka wasome, wawe watu wa kusaidia taifa kesho, lakini yale ambayo tunaenda kuyapata ni majivu, ni mtu kuchomeka mpaka awe kama makaa. Hiyo ni kitu imetuhuzunisha, na tunauliza serikali pia ichukulie maanani hali ya usalama ya watoto shuleni. Zile mabweni ziwekwe milango ambazo ni za emergency kwa watoto kutokea wakati wa dharura, kwa sababu ni muhimu. Pia sio vizuri kufungia watoto vifuli vya nje, maana milango zingine inafungwa nje na watoto hawezi toka. Pia pale kwa roof iwekwe ngazi ya kuweza kutoka kwa juu kwa roof.
The problem is that you put up policies and regulations, and the problem is the implementation. Who is this failing the children? Who is this failing the Ministry of Education? What happened? You are asked, make sure this dormitory is well ventilated, remove the grills or whatever. Why would somebody give a contractor? Is it a contractor failing? The contractor doesn't fail. Who is the supervisor of this? Where were you when this dormitory? Is the principal blind? Is the quality assurance for education blind?
Wizara ya Jinsia, Utamaduni na Huduma za Watoto imetaka juhudi za pamoja kukabiliana na changamoto inayoendelea ya machafuko ya wanafunzi shuleni. Akizungumza katika ziara ya ghafla katika shule ya sekondari ya Mogotio Township, Waziri Hannah Wendot Cheptumo alitoa changamoto kwa wazazi kuchukua jukumu kubwa katika kuwaelekeza na kuwashauri watoto wao ili kuzuia tabia potovu iliyoshuhudiwa katika baadhi ya shule katika miezi ya hivi majuzi. Waziri Cheptumo aliyeandamana na mbunge wa eneo hilo Ruben Kiborek alielezea wasiwasi wake kuhusu visa vya machafuko vya shule hivi majuzi, akiwaonya wanafunzi kuhusu madhara makubwa ya kujihusisha na vitendo vya uhalifu kama vile uchomaji moto na uharibifu wa mali.
It really doesn't matter whether you're in day school or you're in boarding school. What we need to tell our children is it is important for them to know that it is about their life. Education is the greatest equalizer. You can be in the best boarding school in the country, but a child from a day school can come and overtake you just because they have decided they will remain in school. So we want to talk to all the children in the country that please, you will not be a child forever. You will not be a student forever. Make use of your time. There is a time and a season for everything. Parents, let us play our role. We need to nurture our children. We need to speak to them. Do not abdicate your responsibility as a parent. Kuna kazi ya mwalimu na kuna kazi ya wanafunzi. Kuna kazi ya mzazi. Like now, the students who are in day schools and they go back at home, in the evening as a parent, take time to talk to that child. Over the weekend, speak to them. When they are in church, we are also asking the faith-based organizations to also ensure that they organize programs that can speak to the issues that affect these children. Some of them, we don't blame them. It's because they don't know. So we leave them and you think somebody else will take care of them. So we end up losing a whole generation.